Mtazamaji wa Mwambani TV, tuko na Amini, moja kati ya wasanii ambao ukiwaweka watano wasanii wakali ambao wanaujua mziki na kuuimba na kuupiga, namba 5 wasanii wale, na yeye yupo. Bwana Amini, ngoma zako zilikuwa ni kali sana na mpaka sasa hivi unaimbisha watu. Tanzania wanashangaa, yani kiufupi mashabiki wako wote wanashangaa, bwana huyu jamaa mbona yuko kimya kitambo? Tatizo ni nini? Mbona ngoma hatuzioni zikija mjini?
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa pumzi na maisha marefu, kunipa afya njema mpaka leo tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine. Tangu naanza kutoa nyimbo 2009 kuelekea 2010 mpaka 2014 15 bado nikaendelea kufanya vizuri na bado naendelea kufanya vizuri. Na sasa hivi sipo kimya sana, lakini kama miezi miwili nyuma nimeweza kutoa wimbo wa Dodo na wimbo mwingine unaitwa Kwa Ex ambao nimefanya na Lina. Muziki umebadilika na muziki kubadilika kwake unahitaji investment kubwa sana. I mean promotion, kubuni vitu, na hivyo unavyobuni vitu vinahitaji pesa pia. Kwa kuna mambo mengi mengi. Na muziki wa sasa hivi una timu. Utasikia timu kijani, timu blue, timu nyekundu, timu nyeupe. Kwa hiyo kwa mimi hapa sina timu, kwa hiyo inaweza ndio ikaleta changamoto kwa sababu sina timu, lakini na muziki mzuri. Naamini ipo siku muziki wangu mzuri utaenda kutengeneza timu nzuri. Yeah.
Na kipindi cha nyuma kidogo niliwahi kupiga na wewe story ukaniambia sasa hivi bwana nina bendi yangu ambayo nafanya nayo, na ulinitajia na maeneo ikiwepo B-Max pale ulikuwa unapiga. Vipi mchongo wa bendi, unaendelea nao au umeuweka pembeni?
Bendi bado ipo na bendi mimi nafanya kwa kila show. Yaani inapotokea kimeo naenda, sio nasaga vimeo. Gigi lile ndule naenda kupiga, lakini sio kwamba ile leo tupo hapa kama Tanga, Arusha, Mwanza, wapi hivyo. Nilikaa Dodoma kama miezi 6 na bendi yangu. Kwa hiyo bendi hii inajihusisha zaidi na katika shughuli tofauti tofauti za kiserikali na shughuli pia za watu wa kawaida, masendoff, harusi, party, vitu kama hivyo.
Hapa katikati hapa kulikuwa na fununu fununu kwamba umerudiana na aliyekuwa mpenzi wako Lina. Je, hizi taarifa ni za kweli au zilikuwa ni kiki tu?
Unaambiwa msanii ni mzigo wa mwiba na msanii ni jalala. Kwa hiyo takataka yoyote inaweza ikaingia, unatakiwa uipokee. Lina tulikuwa kwenye mahusiano lakini hatujarudiana na hatupo kwenye mahusiano. Kilichobakia sisi ni tunafanya kazi tu. Basi hakuna kitu kingine. Sema watu wanachanganyikiwa na ule mshepu mnino na Mnyamwezi mtoto wa Kimakonde Lindi boy atakuwa anaruka naye, lakini hakuna kitu kama hicho. Yeah.
Okay, sawa, tumalize sasa. Kwa mwaka huu wa 2024 tutarajie nini kubwa kutoka kwa Amini?
Tutarajie mziki mzuri. Tutarajie new sound kutoka kwa Amini. Ya, kuna chuma kinakuja kinaitwa Polepole. Sijaimba humo. Kwa hiyo mashabiki watajiuliza nimefanya nini? Sijaimba. Ila wenyewe wataenjoy.
Okay, la mwisho kabisa maana mambo ni mengi kweli kweli. Mziki wa mapiano unaupa asilimia ngapi sasa hivi?
Mziki wa mapiano ni mziki umekuwa mziki mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hata bara la Ulaya pia wanacheza mapiano. Kwa hiyo ni mziki ambao umeweza kutoboa kwa haraka, na mimi natamani Tanzania, wasanii wa Tanzania tupige kitu kimoja cha maana ambao utakuwa ni mziki wetu na ukatoboe katika dunia nzima, kama walivyofanya wa South Africa mapiano walitoboa kwenye kwaito. Why sisi tunashindwa nini? Tunatakiwa tushikamane katika kutengeneza identity yetu. Yeah.
Shukrani.
Asante pia.
Yeah. Fresh sana mwanangu Amini.